Rais mteule wa Senegal Bassirou Diomaye Faye ameahidi kuliongoza taifa hilo la Afrika Magharibi kwa uadilifu na uwazi. Faye alisema haya katika hotuba yake ya kwanza baada ya kuonekana kuongoza kwa tofauti kubwa dhidi ya wapinzani wake. Rais anayeondoka madarakani Macky Sall pamoja na mgombea mkuu wa serikali Amadou Ba wamepongeza Faye licha ya kwamba tume bado inasubiriwa kutangaza matokeo rasmi. Faye ni mwanasiasa anayechipuka mwenye umri wa miaka 44 tu na alikuwa gerezani chini ya wiki 2 zilizopita. Lakini je, ni nani hasa? Leila Mohamed anamtupia jicho.
Je suis prêt à
Niko tayari kuchukua nafasi hii ili kuipa fursa ya kukabidhi nchi yetu katika njia za maendeleo na kufanywa upya msingi.
Mars 2020.
Akiwa na uchu wa kubadilisha hali ya maisha nchini Senegal, Rais mteule Bassirou Diomaye Faye anajiandaa kuapishwa rasmi na kukabidhiwa vifaa vya kumwezesha kutekeleza ruwaza yake kwa taifa lake. Anatajwa kama mwanasiasa chipukizi nchini Senegal na ni mwendani mkubwa wa mwanasiasa mwenza Ousmane Sonko waliokuwa gerezani pamoja wakihudumia kifungo kwa miezi kadhaa kabla tu kuachiliwa huru, siku chache kabla raia wa taifa hilo kufika debeni kumchagua mrithi wa Macky Sall aliyeiongoza Senegal kwa miaka 12. Kinachosubiriwa kabla yeye kuanza majukumu yake ni tangazo rasmi la baraza la kikatiba, huku matokeo ya awali yakionyesha kwamba Faye anaongoza kwa asilimia 53.7 ya kura zilizopigwa Jumapili iliyopita, akifuatwa na Ba alijipatia asilimia 36 ya kura zote zilizopigwa. Huku wengi wakifurahia ushindi wake ndani ya Senegal, barani Afrika wengi wamependezwa na jinsi demokrasia imeandika historia nchini humo na kutaka kumfahamu kwa kina rais mteule Faye. Kwa mujibu wa wataalamu wa siasa, Diomaye Faye ambaye anatarajiwa kuadhimisha miaka 44 tangu kuzaliwa kwake, anatajwa kama mtu mwenye kupenda kupanga maneno yake kwa utaratibu fulani na mwenye adabu na asiyependa kujivunia. Alipokuwa kizuizini na mwandani wake kisiasa Ousmane Sonko ambaye alitazamiwa kuwania urais nchini humo kabla ya mahakama kutangaza kwamba hawezi kufanya hivyo kutokana na mashtaka mawili yaliyomkabili. Faye hakudhania atatajwa kama mgombea wa kiti hicho na kuungwa mkono na Sonko. Tena wataalamu wa kisiasa waliutaja uteuzi wake kama mpango wa ziada. Yeye mwenyewe aliwahi kusema kwamba kabla ya mwaka 2019 hakutaka chochote kinachohusishwa na siasa nchini Senegal, akikumbuka maisha yake ya utotoni. Wengi walimuona kama kiongozi aliyepinga uongozi wa taifa hilo unaoondoka, akiwa na ufuasi mkubwa uliotokana na ushirikiano wake na Sonko. Aliwashinda wapinzani wengine 16 waliowania urais, huku 10 kati yao akiwemo Ba wakikubali kushindwa na kumpongeza kwa ushindi wake ambao sio wengi walioutarajia. Kwa sasa anajiunga na kundi la viongozi wengine katika eneo la Afrika Magharibi wenye umri ulio chini ya miaka 50 na kuwa kiongozi wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia mwenye umri mdogo barani Afrika.